Mambo vipi, inakuwaje? Tunaikumbuka vizuri Naogopa, moja kati ya ngoma au wimbo ambao ulikubalika sana na ulipendwa na watu. Tunakumbuka hii ni collaboration kwa mara ya kwanza kabisa ambayo iliwakutanisha wakali Marioo na Harmonize. Ilikuwa bonge lake na ngoma, watu wengi walipenda na ilipata views wengi sana na ili hit kwa nafasi yake. Sasa kwa mara nyingine tena wakali hawa wawili wamekutana kwa ajili ya kufanya wimbo mwingine ambao utakuwa ni mkubwa. Tunafahamu ukali wa Harmonize, tunafahamu ukali wa Marioo, so tunategemea kupata ngoma kubwa sana kuliko hiyo. Lakini pia tunafahamu kwamba Marioo amekuwa akifanya ngoma, amekuwa akifanya collaboration na wasanii kadhaa, akifanya collabo na msanii fulani, ngoma ikafanya fresh, anarudi tena kufanya ngoma nyingine ya pili, kitu ambacho kimekuwa ni cha kipekee kwake. Kwa wasanii wengine tumeona zikitokea collaboration imeishia hapo. Tunakumbuka Rayvanny na Diamond ndo wasanii pekee ambao walikuwa wanajirudia rudia sana kwenye mambo ya collaboration na nini na vitu kama hivyo. Inawezekana ni ukaribu wao kulingana na walivyokuwa pamoja kwenye Rebo, ni mtu na bosi wake na vitu kama hivyo. Sasa kwa Marioo imekuwa ni kawaida, tuliona amefanya mangoma kadhaa na Chino Wanamani, lakini pia amefanya collaboration na Alikiba, goma likawa kubwa. Alikiba alikuwa amemshirikisha, baadaye Marioo pia akamshirikisha Alikiba. Kwa hiyo ni kama kautaratibu kake fulani hivi ambako kajiwekea. Sasa Mwamba bwana amefungua 2024 kwa collaboration ambayo imemuingiza studio yeye na Harmonize. Sasa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni EMP Africa TV.